Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka channel yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ukiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale ambapo unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa macho kuangalia wapi na wapi. Taarifa zinakuwa zinakufikia popote pale unapokuwa au umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na unafahamu kwamba kwa siku ya jana ambapo ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ilikuwa ikiweza kuendelea, uliweza kushuhudia ilipigwa michezo pale kwa siku ya jana, michezo ambayo ilipigwa ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club walikuwa uwanjani wakiweza kumenyana dhidi ya Tabora United. Mchezo huu na unahesabika kabisa mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara katika ile michezo ambayo ya kwenda kumalizia kwa kuweza kumaliza msimu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa katika mchezo huo kuna matukio baadhi ambayo yaliweza kutokea katika mchezo huo, wengi wakiweza kujiuliza maswali wakisema kwamba pengine wekundu wa Msimbazi gemu hiyo ilipaswa kuweza kuisha sare, yani bao 1-1, kutokana na tukio hilo ambalo liliweza kutokea, tukio la Tabora United baada ya kuweza kufunga goli lao, goli la Young African na Mamelodi Sundowns vile, wakaweza kufunga lile goli. Sasa baada ya kuweza kufunga lile goli, mwamuzi wa pembeni yani linesman akaweza kukataa akasema kwamba sio goli, na mwamuzi wa kati naye akakataa akasema kwamba sio goli, mpira ukaweza kuendelea. Lakini tukio hilo limekuwa ni gumzo kweli kweli, watu wakitaka kujua je, mpira uliingia ndani ama mpira ulikuwa nje. Lakini kwa picha za marejeo, yani picha zenye faida ambazo pengine mwamuzi wa kati ama wa pembeni labda pengine hakuweza kulishuhudia tukio hilo, lakini kwa wewe ambaye sasa hivi unatizama unao nafasi ya kuweza kulishuhudia tukio hili ambalo Simba Sport Club wanadaiwa kwamba pengine lile bao ndo lingekuwa lingeweza kutoa sare yao na Tabora United. Sasa bao hilo liliweza kupigwa mkwaju mzito kweli kweli. Ayubu Lakred alikuwa ameweza kusogea mbele, ambapo mpira ule uliweza kugonga nguzo ya juu, mwisho wa siku ukaweza kudondokea ndani, na Ayubu Lakred mapema kabisa akauchukua ule mpira na kuweza kuanzisha kitendo ambacho mwamuzi alivyoweza kuona kwa picha, kwa macho yake ya kawaida akaona kabisa ule mpira au kuweza kuingia ndani. Lakini mpira ule ukiweza kutizama picha hizi unaweza ukaona namna gani ambavyo mpira ulipokuwa, mpira umetua uko ndani kabisa. Achana na ule mambo ya Mamelodi na Yanga kwamba mpira ulikuwa sijui hupo pembeni, sijui kwenye mstari na nini, lakini huu mpira ulikuwa umeshaingia ndani kabisa, ambapo pengine labda mwamuzi angeweza kuliona ili kwa makini angeweza kuliweka goli, lakini tofauti na hapo mwamuzi akakataa akasema kwamba hapana kabisa, hawezi kutenga goli la hivyo. Kwa hiyo mechi ikaweza kumalizika, Simba akaweza kupata ushindi wa bao 2-1, ambapo uliweza kushuhudia Mchezo uko umeweza kumalizika hivyo. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa hivi katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara wana michezo 24 wakiwa na alama zao 53. Azam yuko nafasi ya pili pale alama 57 michezo 25. Yanga michezo 25 alama 65. Lakini hapa kwa Azam na Simba ambao wanakwenda kukutana sasa kwenye mtanange ujao, Simba yeye anakuwa ana michezo 25 kama wakicheza, Azam anakuwa na michezo 26. Lakini mpaka sasa hapa Yanga, mpaka sasa hapa Azam na Simba, Simba anazidiwa pointi takriban 2 na klabu ya Azam FC, ikiwa bado Azam ana mchezo mmoja, yani kama faida. Kwa hiyo watakapoenda kukutana katika dabi ya Mzizima tarehe 9, bado siku mbili tu yaweza kutokea jambo hilo, ndipo utakapokwenda kushuhudia je, ni nani ataweza kumaliza katika ile msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara katika nafasi zile za juu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, nami nitakuja kuweza kupitia tukiweza kujuzana maoni.